Majina naitwa Emmanuel Samuel Masunga, ni mwenyeji na mzaliwa wa Maswa kule Simiyu. Kwa sasa niko Dodoma, mtaa wa Nkuhungu Kizota. Fani yangu na shughuli zangu ni plant operator.
Kwa majina naitwa Miriam Paulo Ishengoma, ni mwenyeji ya wilaya ya Karagwe, mkoa wa Kagera. Nilitoka Bukoba kuja Dodoma kwa ajili ya utafutaji.
Babangu alikuwa daktari. Nimejifunza mambo mbalimbali, lakini ufugaji na shughuli za kilimo nilifanya pia, nilishirikiana na wazazi. Nafikiri na huwa natamani hata ninapoenda nyumbani nashiriki kilimo na kuchunga ng'ombe.
Bukoba huko mimi ni mkulima. Mazao niliyokuwa nalima ni maharage na mahindi. Nilipofika hapa Dodoma nilifanya kazi ya kushona.
Kufika kwangu Dodoma, cha kwanza nilikuwa nawahi fursa. Jiji limehamia hapa, serikali inahamia hapa makao makuu. Nikaona ni fursa kwangu kuja kutafuta maisha Dodoma.
Kitu nilichokipenda nilipofika hapa Dodoma ni mazingira ya hapa. Tofauti iliyopo kule kwetu tuna misimu miwili ya kilimo, alafu kule kuna mvua ya kutosha, ila huku kwa kweli kuna ukame kiasi fulani.
Nilipotoka kule Shinyanga, nilipenda niwe na mchumba, lakini nadhani haya mambo yanaenda kwa foleni. Foleni yangu ilikuwa haijafika kwa Shinyanga, lakini nimekuja Dodoma kutafuta maisha, nikiwa nawaza kule Shinyanga nitampata nani ili nipate mwenzangu wa maisha.
Kitu ambacho nilikuwa natamani, kwanza nilitamani kuwa mfanyabiashara na pia nilitamani kupata mwenzi wa maisha.
Niseme kwa kifupi tu ni kwamba foleni ilikuwa imefika. Foleni yangu kwake na foleni yake kwangu. Kulikuwa na maombi ya siku 10. Kulikuwa na vitu 7 vya kuombea. Katika vile vitu 7 vya kuombea, na mimi niliombea swala langu la ajira, lakini cha kwanza kabisa niliomba kwamba kupitia maombi haya mbingu zikubali nipate mwenzi wangu wa maisha.
Kwa kweli namshukuru Mungu, kazi yangu ninayoifanya ya ushonaji, nashukuru Mungu ananipatia wateja, na pia upande wa mwenzi wa maisha nashukuru Mungu amenipatia.
Nilichelewa kuagiza lesoni. Kama yeye nadhani alikuwa mkatibu wa shule Sabato. Sikuwa na mawasiliano, lakini niliingia kwenye grupu la kanisa la WhatsApp baada ya kujua huyu ndiye mhusika anayeagizwa na lesoni, nikaikopi hiyo namba, nikampigia na yeye yuko kwenye shughuli zake, nikajitambulisha,
Akanipigia simu, akaniambia ana shida na lesoni. Nikaambia sawa. Akaniambia naomba unisaidie namna ya kuipata. Nikaambia lesoni kwa sasa tumeshaagiza, ila subiri naweza nikakutafutia pale Dodoma Kati, kanisa la Wasabato huwa wanauza. Akaniambia sawa, basi nitakutumia hela ili uniagizie lesoni. Nikamwambia sawa.
nikamtumia. Nakumbuka ilikuwa ni lesoni ile ya walimu. Tena hiyo lesoni inaitwa Ufunuo. Kwa hiyo hiyo lesoni ya Ufunuo ndio ikafunua na haya mambo mengine.
Akanitumia hela, nikapita pale kanisa la Wasabato Dodoma Kati, nikamchukulia lesoni yake. Akanifuata kwa mara nyingine, akaniambia wewe umeshakuwa rafiki yangu sasa, asante kwa kunipatia lesoni. Akaniambia
Kwa kweli mimi ninahitaji kuwa na mwenzangu.
na huyo mwenzi wa maisha ninayetaka kuwa naye ni wewe. Akaniuliza swali, kwa hiyo uko tayari?
Funguka kijana.
Nikamwambia ngoja kwanza nimuulize Mungu wangu wa mbinguni.
Haja ya kuoa inajulikana. Kwanza ni wajibu wetu kama binadamu kutengeneza familia. Maandiko yetu matakatifu yanatuelekeza kufanya hivyo. Si vyema mtu akae peke yake, lazima awe na mwenzake msaidizi. Muhusika akachukua na yeye muda wa kutafakari. Muda wa Mungu kishafika umefika kwa kweli. Kama lipo lipo, kama alipo hata mfanyeje.
Kwa kweli alivyoniambia hivyo kwamba anahitaji kuwa na mwenzi wa maisha, nilipokea kwa furaha, nikaona kwamba Mungu amejibu maombi yangu. Niliomba kwa muda mrefu Mungu anipatie mwenzi wa maisha. Kwa hiyo na mimi nikalipokea kwa furaha, nikamshukuru Mungu. Basi ndo siku nyingine tena tukaonana, nikaambia sawa.
Kwa kweli natarajia ndoa yenye baraka, ndoa yenye masikilizano, ndoa yenye challenge za kupambana na maisha. Mungu atujalie tu kila la heri ambalo amelipanga kwetu. Kikubwa ni masikilizano, upendo na kumkaribisha Mwenyezi Mungu katika familia ambayo tunatarajia kuanza nayo.
Mungu atujalie tupendane ili ndoa yetu ikawe ni ndoa njema na yenye baraka mbele za Mungu. Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Mungu wetu ni mwaminifu. Ukiomba kwa imani jambo lolote, yeye ameahidi kwamba atakupatia.
Neno la mwisho la kumalizia, namshukuru Mwenyezi Mungu tuko hatua hii tulioanza michakato yote iliyotokea. Na washukuru wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine wameshiriki kutoa nguvu zao, ushauri wao, muda wao, wakaacha majukumu yao. Ni washukuru tu. Mwisho kabisa nawashukuru uongozi wa kanisa, mchungaji, wazee wa kanisa, mashemasi na washiriki wote kwa ujumla kwa kushirikiana. Kwa mtu yeyote tu ambaye amehusika, nawashukuru kweli. Sina cha kuwapa, lakini Mungu atawalipa.